Mimi si mgeni sana, nilishakuja hapa last year na nashiriki New Life ya Pastor Millicent.
Karibu. Asante. Oh, pale town. Asante.
Sasa Pastor, mimi ni yule mama mwenye alikuwa na mtoto mgonjwa pale hospitalini, ukatoa Mama Sami na pastor mwingine wakuje wanisaidie kwa maombi, wamwombee.
Wamwombee.
Aliombewa mpaka Mungu alitenda.
Alikuwa na shida ya
Mwenye alikuwa na shida ya tumbo alifanyiwa operation Mara mbili.
mara nane ama sio? Oh.
Alafu tukatoka mwezi wa 7 tukaenda nyumbani, bado akaendelea na madawa, akaendelea na madawa, hata bado hakuwa amemaliza. Mwezi wa 11 tarehe 21, shetani bado ananipiga tu vita kwa huyo mtoto tu, hajapona, ako na kitu hapa ya kwenda choo. Saa hiyo tena ameshikwa, ako ndani. Hata nilikuambia, tuliongea na wewe.
Nakumbuka ukinipigia simu.
Yes. Sasa bado ako ndani mpaka saa hii. Sasa naomba tu umuombee ili Mungu aliyemponya wakati ule tena atende wakati kama huu, apate matunda.
Amen. Naamini Mungu. Nani naamini Mungu atamtendea huyu mama. Sababu nakumbuka nikikuombea na nikakwambia huyo mtoto hatakufa ataishi.
Amen.
Sasa alivyopona
Alipona, alifanyiwa operation ya kwanza, kumaliza wiki moja, hiyo uzi ikaachana yote tena zote.
alipona. Uzi zikatoka zote, mara zikatokana hivyo.
Alafu tena akarudishwa theater, akashonwa tena, alafu akatoboa mahali hapa, wakamwekea bagi yenye anaenda nayo choo. Sasa hiyo bag alisema atakaa nayo for 6 months ndio itolewe, na bado haijatolewa, na saa hii ako ndani tena.
Ulisema alishikwa juu ya nini?
Alishikwa juu ya pesa tu. Mtu alituma pesa kwa simu ya msichana mwingine, huyo msichana akamtumia yeye. Sasa mwenye pesa akakuja akamwambia amtolee. Alimwambia, "Wacha nikuwekee kwa simu." Huyo akamwambia, "Hapana, utamtolea tu sasa." Kumbe huyu mtu alihijack pesa kwa bank akatumia hawa watoto ili wachukue hii pesa. Sasa huyu kijana yangu
Huyu mtu anaijanga aje pesa kwa bank, anaiba aje?
Sijui venye,
Hukuelewa.
sikuelewa, pastor. Sasa huyu kijana yangu huyo alikuja akamwambia.
Lakini wanaiba kwa bank pesa,
Wanaiba kwa bank na wana transfer kwa masimu zingine, alafu akisha transfer anakuja umtolee.
alafu wanatumia watu. Sasa huyu mtoto wako anajuana na wao?
Ni mtu mwenye alikuwa customer yake, sababu mtoto yangu alikuwa bodaboda. Sasa alikuwa customer yake mpaka akamuuliza, "Na hii pesa venye imeingia hivi kwa simu yangu, haitaniletea shida yoyote?" Akamwambia, "Hakuna shida yoyote, hiyo pesa ni yangu na unitolee tu nini." Kijana akamwambia, "Wacha nikuwekee kwa simu." Akakataa kijana simwekee kwa simu, amtolee tu ampatie. Kijana akatoa akampatia. Sasa ni kitu yenye ilifanyika 2024. Sasa akakuja kushikwa last year hiyo mwezi wa 11. Sasa mpaka saa hii bado ako ndani.
Sasa ako ndani miezi mingapi?
Aliingia tarehe 24 Novemba ndiye alishikwa.
Lakini tuna imani kama ule mwingine aliachiliwa, hata huyu wako ataachiliwa.
Amen.
Si tumwombee huyu mtoto apate kuachiliwa. Sasa uliniambia ako ndani na bado ako na ile kitu
Bado ako nayo bado,
na nafaa atoke atibiwe.
Anatakana atoke. Hii Januari ndio ilikuwa inatakana afanyiwe operation hiyo ingine ya kurudisha hiyo, ya kutoa hiyo.
Kwa hivyo shetani, elewa hivi mama, uelewe shetani amekuwa kinyume na wewe sana, amekuwa kinyume na watoto wako. Sasa elewa, roho ambayo unapigana nayo sio roho inataka kuishinde, lakini inataka imalize huyo mtoto. Sasa hayuko theater, lakini ako jela.
Ako jela.
Umenielewa? Ni roho fulani. Roho fulani ikiamua kuandama mtu, inakuandama, haitaki kujua umeenda wapi, haitaki kujua umehama umeenda ng'ambo, itakufuata huko. Bwana Naamini ya kwamba huyo mtoto apokee uponyaji na atoke wapi je? Muinulie mkono. Mwambie kwa jina la Yesu. Mungu wa hii madhabahu akutetee na akupiganie mtoto wako apokee uponyaji na mtoto wako aachiliwe kutoka jela kuanzia saizi katika jina la Yesu. Naamini mama, Mungu atajibu maombi sababu alikujibu ile wakati mtoto wako mara zake zilitokana, Mungu alikujibu, ako sawa. Na hivyo hivyo Mungu na akujibu tena, amtoe wapi je? Atatoka jela, atakuja endelee na maisha yake. Asante. Hitaji kidogo, tutamalizia na huyu.